Moja ya sababu ambayo imesababisha migogoro kwenye maisha ya ndoa is poor communications, mawasiliano mabovu. Mtu hamsikilizi mwenzake. Siku zote unapaswa kusikiliza kwa lengo la kuelewa na usisikilize kwa lengo la kujibu. Wanawake wengi wanasikiliza kwa lengo la kujibu, imesababisha migogoro mikubwa sana. Jifunze kuwa msikilizaji, jifunze kuwa mzungumzaji na sio mbishanaji. Hakika utakwenda kufanikiwa. Kumbuka, when you speak you are only repeating what you already know, but when you listen you are giving yourself a chance to learn something new. Kwa hiyo jifunze sana kuwa mzungumzaji na sio mbishanaji. Jifunze sana kuwa msikilizaji, kwani utajifunza mambo mengi na migogoro haitakwenda kutokea kwenye maisha yako ya ndoa. Kumbuka, ndoa ni furaha na sio karaha. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.